Mtazamaji, huenda mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi akaungana na wanasiasa wenzake kubuni muungano wa kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Akihutubia umma katika hafla ya kupiga debe ripoti ya BBI hapa jijini Nairobi, seneta huyo wa Baringo alieleza kuwa yuko tayari kufanya kazi na viongozi wenye maono sawa na yake.
Mimi sasa nimefanya kazi National Organizing Secretary ambao jana nilikuwa huko kule Budalangi, amesema kwamba ndugu, kuna wasichana warembo huko, unaona ticket kutoka Kibra na ni ya Moi, very loyal. Yeye anaitwa Ahmed.
Unataka kuongea?
Asanteni kwa kuweka kidole signatures. Ndio hiyo umesikia tumefika milioni ngapi? 4.4. Asanteni. Mbele tuko na kazi. Lazima tuhakikishe kwamba tumepitisha kwa referendum BBI. Handshake ndio hiyo imetuletea mpaka tumefika hii kiwango.
I'm supporting BBI kwa sababu hatutaki ukabila Kenya yetu. Hatutaki ukabila Kenya. Tuna support BBI kwa sababu itakuwa na devolution.
Kutokana na salamu ya baba na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sisi zote tumekuwa kitu kimoja. Hakuna Mjaluo, hakuna Turkana, hakuna Samburu, sisi zote tumekuwa kitu kimoja.
Constituencies ambazo tunaongezewa Nairobi, saizi tuko na 17, tunaongezewa zingine 12, tuwe na 29 constituencies, kwa sababu mtu wa Nairobi anahitaji kuwakilishwa by the same number of people kama mtu wa nyumbani. Haiwezi kuwa Nairobi constituency moja iko na half a million people na mbunge ni mmoja, alafu Kamket anakuja na kura ya 5,000, pia yeye anasimama kwa bunge kama mbunge wa Nairobi. Haiwezekani.
Na mtu yeyote ambaye amebaki nyuma tunamwomba ashike boda, ashike taxify, ingia kutana na train pale mbele, ingia ndani. Tukue Kenya moja, maswala moja.
Hii timu yetu ya BBI, kitu ningeomba ndugu zangu, Gideon Moi, Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi, Weta, wote fungueni mfuko, fungueni vitu. Hawa watoto hawajui lugha ingine siku hizi, na hii corona ndio imeharibu mambo yote.